Asante Mungu, hivi sasa tumefikia pazuri sana kwenye kunasa Elie Mpanzu, lakini kama club hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba tumempata ama la, kwa sababu bado kuna masuala ya kimikataba na kisheria hayajakaa sawa, lakini wanasimba tu wakae kwa amani ya kwamba Elie Mpanzu muda wowote anaanguka unyamani. Kwa hiyo tusubiri, likishakuwa sawasawa tutawajulisha wanasimba.
Tukirudi katika upande wa
Kuna maneno watu walisema walikuwa wanashindana na yule kwamba watamchukua yule.
Of course, unajua sisi tumeanza kumfukuzia Mpanzu muda mrefu kidogo. Tangu dirisha kubwa limefunguliwa tu mwezi wa sita ule tukaanza kuhangaika naye. Tukasafiri sana kwenda Kongo. Try Again kaenda Kongo, Magori kaenda Kongo. Mimi mwenyewe nimekwenda Kongo mara kibao tu kwenda kufukuzia mpango wa kumsajili Elie Mpanzu. Lakini ukawa kuna changamoto za hapa na pale, ingia toka za hapa na pale, ngoma ikawa ngumu. Baadaye akaenda zake Ubelgiji, Ubelgiji ikashindikana. Baada hapo sasa akawa ni mchezaji ambaye anapatikana sokoni. Bahati mbaya anakuja kupatikana sokoni mwezi huu wa 9 ambapo tayari dirisha la usajili limefungwa. Wakati anapatikana sokoni sasa Elie Mpanzu, wakaibuka watu wengine ambao wanadandia treni kwa mbele na wenyewe wakajifanya wanamtaka Elie Mpanzu, walafi wale. Kila wanapoona Simba ameweka mguu na yeye anakuja hapa. Kwa hiyo baada ya hivyo Elie Mpanzu, ndoto yangu ilikuwa ni aidha kucheza Ulaya, lakini kama imeshindikana kucheza Ulaya, ndoto yangu nyingine kubwa katika maisha ni kucheza Simba Sports Club. Kwa nyinyi wengine endeleeni na maisha. Kwa hiyo akawa amewatolea nje namna hiyo, wakaondoka kwa aibu, uso uso chini. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye harakati za, na hili nalisema wazi kwamba tupo katika mipango ya mwisho kabisa ya kumalizana na Elie Mpanzu. Tukishakamilisha tu mipango hiyo, tutamtangaza Elie Mpanzu, na haitochukua muda mrefu sana, kwa sababu tumefikia pazuri mno, mashine ya kikongwe inatua unyamani.
Ahmed, miongoni mwa dabi nzito ama dabi ambayo inatetemesha Tanzania ama hata ukanda wa Afrika ni na Mzizima Dabi, na tumeenda kukabiliana nayo. Kwa mapokezi kwa wale ambao wachezaji ni wageni ambao hawajawahi kukabiliana na hizi dabi yapoje?
Tumeshacheza mechi zote kubwa mpaka muda huu, wachezaji wa Simba pamoja na ugeni tuliokuwa nao waliokuwa nao, lakini tayari wameshapata mechi zote mbili kubwa. Wamecheza mechi ya dabi kama wanakumbuka kwenye ngao ya jamii, na tayari wameshacheza mechi ngumu kweli kweli ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuanzia sasa wachezaji wetu wanateremka tu, wanaseleleka tu, hakuna mechi nyingine ngumu tena itakayokuja kwao. Kwa pamoja na ugeni waliokuwa nao wanakutana kwa mara ya kwanza na Azam FC, lakini kwao haitokuwa mechi ngumu sababu tayari wameshacheza mechi ngumu ndani ya Simba Sports Club.
Kuna watu wanasema mechi ya kwanza mlicheza nao dabi, timu yenu bado haijaunganika. Hata sasa hivi mmecheza na Al Ahli Tripoli, wanasema kama hamjakaa sawa hivi. Ni kweli?
Na hili nimeshalizungumza mara kadhaa. Timu yetu ni mpya sana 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 sana. 70% ya wachezaji ni wageni. Kwa hiyo kuungana kwa haraka ni ngumu. Kuna wengine hapa hata Kiswahili hawajui. Mfano kama Inspector Karaboue, yani kuongea yule mpaka atafsiriwe aidha na Shemalo ama Kibu. Sasa timu ya namna hiyo, maana yake hiyo ni timu ngeni kweli kweli. Sasa timu ngeni ya namna hiyo inahitaji muda kuelewana, lakini wakati tunatafuta muda wa kuelewana, lazima tucheze na lazima tushinde. Na ndio maana hata ukiangalia mechi zetu mbili za mwanzo dhidi ya Tabora na Fountain tumeshinda, lakini hatukuwa kwenye ile piki yetu, hatukuwa kwenye ule ubora wetu ambao Simba Sports Club. Sasa hivi ndio timu inaanza kujipata mdogo mdogo. Tazama namna ambavyo tumecheza na Ahli Tripoli, Simba pale ndio imefikia 25% ya ubora wake. Kwa hiyo inazidi kuimarika, itakuwa ni taratibu mno, lakini tutafikia kwenye kiwango bora ambacho tunakikusudia.
Miongoni mwa timu ambazo sasa hivi zinaendelea kufanya vizuri ni Simba Sports Club, na miongoni mwa timu ambazo mchezo ambao mnakabiliana nayo ijayo ni dhidi ya Azam pale New Amaan Complex. Maandalizi yapoje katika kikosi ama timu kwa ujumla?
Maandalizi yanakwenda vizuri mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, mechi ya kombe la shirikisho Afrika, tukarejea katika uwanja wa mazoezi hapa Mo Simba Arena na tumefanya mazoezi yetu tangu siku ya Jumatatu hadi leo Jumanne, na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda sawasawa. Sisi kama Simba Sports Club tunachoweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Tunatambua ya kwamba ni mchezo mgumu, lakini hatuna budi, ni lazima tujiandae kwenda kuwakabili Azam FC, na kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaamini tutakwenda kupata matokeo. Hautakuwa mchezo mwepesi kwa sababu Azam na wenyewe wako bora hivi sasa, lakini tutakwenda kuhangaika nao tuweze kupata ushindi.
Kidonda mlichotuonyesha mnahakika kama mnaenda kuzidisha tena maumivu?
Vipi?
Kidonda ambacho mnatuonyesha katika mchezo wa nyuma wa ligi msimu uliopita, mnahakika bado mnaenda kupumua tena?
Mechi ya msimu uliopita inabaki kuwa ni mechi ya msimu uliopita. Imeshapita mambo mengi hapo, mabadiliko makubwa yametokea. Wao wamebadilisha timu yao, nasi timu yetu imebadilika, makocha wamebadilika, vitu vingi vimebadilika. Kwa hiyo historia ya msimu uliopita haiwezi kutusaidia msimu huu. Kitu pekee ambacho kitatusaidia sisi kupata ushindi katika mchezo huo ni ubora tuliokuwa nao, na kitu pekee ambacho kitawasaidia wao kupata ushindi ni ubora waliokuwa nao katika kikosi chao. Kwa timu tuliyokuwa nayo safari hii tunaamini ya kwamba mechi itakuwa ni ngumu kweli kweli, lakini tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Tumetoka kucheza michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, tumepata ushindi michezo yote miwili, na yeye michezo yake miwili ya mwisho akapata ushindi. Kwa hiyo ni timu ambazo ukiziangalia sawa sawa zina uwiano sawa wa kiushindani, na hapo ndipo ambapo unapata taswira ya kwamba mechi yetu na wao ni mechi ngumu kweli kweli.
Shauku ya mashabiki wa Simba Sports Club ni kuiona Simba ikiwa kileleni. Mna motisha gani kwa mashabiki wa Simba?
Ya kukaa kileleni ni jambo jema, lakini kwenye hatua kama hizi za mzunguko wa pili wa tatu sio jambo linalo count sana. Kitu muhimu ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnashinda michezo yenu. Of course hivi sasa wapo watu wengi wanaongoza ligi na nini, na kumekuwa kuna mpishano mkubwa pale juu, lakini muhimu ni kuwa na consistency, kuwa na mfululizo chanya wa matokeo mazuri, na hiko ndicho ambacho sisi tunakihitaji, kuhakikisha kwamba hatupotezi hata mchezo mmoja, aidha kwa kufungwa ama kupata sare. Tushinde kila mchezo, kujikusanyia alama nyingi, mwishoni huko maji yatajitenga na mafuta.
Uliichukuliaje kauli ya wasemaji comedy, maafisa habari wanaofanya comedy, uliichukuliaje?
Hiyo mimi hainihusu, sasa mimi sio comedy.
Ahmed, miongoni mwa tunapozungumzia kwamba timu ambazo zinaleta morali sana katika hii ligi au ukanda huu wa Afrika ni Simba pamoja na Young Africans. Na tukiangalia kabisa katika timu ambazo zinaumiza kichwa sana ni ukanda wa Magharibi, na miongoni mwa timu ambazo zimepangiwa zipo hapo katika hiyo makundi yenu. Mnajiandaaje na mnakabiliana nao vipi?
Umepaka wanja mpaka huko kwa sijakuona bwana. Swali nasemaje?
Umekusaulisha sababu.
Mmejiandaaje kuweza kukabiliana na ukanda wa Afrika Magharibi, nikimaanisha kwamba
Uwanja unauona
Maswali ya
Semaje?
mpaka huko kaka. Tuendelee.
Semaje?
Ngoja kwanza, huu uwanja wake umechanganya.
Uwanja wa Ubwela.
Uwanja swali nasemaje?
Okay. Miongoni mwa upande ambao
Umejipanga na media day hii. Ukasema acha niwapakie uwanja wale. Wewe mtu hatari sana eh.
Okay, Ahmed, miongoni mwa ukanda ambao kidogo unaumiza kichwa hizi Afrika ni pamoja na huku katika ligi za Tanzania ni pamoja na Simba na Yanga, lakini pia na nyinyi huwa mna kidogo mnapata morali fulani katika upande wa Afrika Magharibi, nikimaanisha kwamba kuna timu kama USM Alger na zinginezo, na ukiangalia USM Alger alitoka hatua ya shirikisho dhidi ya mtani wenu msimu ulioweza kupita. Nyinyi mmejiandaaje na makabiliano nao vipi?
Kwa sasa tunasubiri hatua ya makundi. Hatujajua nani atakuwa mpinzani wetu. Tunachosubiri hivi sasa draw ifanyike, tujue tunapangwa na nani. Tukishajua tumepangwa na nani, Ndipo tutaanza mipango na kusema tumekusudia kufanya kitu gani safari hii. Of course timu ambazo zimefuzu sio mbaya katika kombe la shirikisho. Ukiacha yale majiant ya kina RS Berkane, ya kina Sfaxien, ya kina Zamalek, lakini vipo vilabu vingine kutoka Afrika Kaskazini, Afrika Magharibi, lakini yuko vile vile ASEC Mimosas. Maanake ni kwamba kuna timu nyingi ngumu, lakini so far hatujajua tutapewa nani katika michuano hii. Kwa hiyo tunasubiri tukishapangiwa draw tukajua tumepangiwa na nani, tutaanza kupanga mipango hapo, tunaanza kuwapelekeaje ubaya ubwela mmoja baada ya mwingine.
Semaji, tumeona Yusuf Kagoma akiwa anafanya program maalum kwa maana ya yeye mwenyewe, lakini baadaye amejoin na timu. Tutarajie kumuona kwenye mchezo wa NBC dhidi ya Azam FC.
Katika mchezo wetu dhidi ya Ahli Tripoli, wachezaji wetu wengi walipata kashikashi kutokana na ugumu wa mchezo. Ndugu zanguni, ule mchezo ulikuwa ni mgumu vibaya mno. Wachezaji wengi wakapata kashikashi za kiafya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wote wako vizuri na wote wako sawasawa na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Hakuna hata moja mwenye changamoto ya kiafya, wote wako tayari kwa ajili ya mchezo huo.
Tumeweza kushuhudia ujio mpya wa siku ile ya mechi ya dhidi ya Ahli Tripoli pale Benjamin Mkapa. Tutarajie kuona katika mchezo ujao.
Ujio mpya unamaanisha
Kuna mchezaji mpya tumeweza kumuona
nani? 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 Taja, usinong'one nong'one.
Tumeweza kumuona katika Real Mpanzu.
Nani?
Tumeweza kumuona pale Benjamin Mkapa siku ya dhidi ya Ahli Tripoli. Je, tutarajie kumuona katika mechi zijazo?
Elia Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamtaka, ni mchezaji ambaye tupo kwenye mipango ya kutaka kumchukua. Sasa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba dirisha la usajili limefungwa na tulimhitaji tangu dirisha kubwa la usajili, tulihangaika naye vya kutosha, lakini ikashindikana. Asante Mungu, hivi sasa tumefikia pazuri sana kwenye kumnasa Elia Mpanzu, lakini kama club hatuwezi kuthibitisha moja kwa moja kwamba tumempata ama la, kwa sababu bado kuna masuala ya kimikataba na kisheria hayajakaa sawa sawa. Lakini wanasimba tu wakae kwa amani ya kwamba Elia Mpanzu muda wowote anaanguka unyamani. Kwa hiyo tusubiri, likishakuwa sawa sawa tutawajulisha wanasimba.
Tukirudi katika upande wa
Kuna maneno watu walisema walikuwa wanashindana na yule kwamba watamchukua yule.
Of course, unajua sisi tumeanza kumfukuzia Mpanzu muda mrefu kidogo. Tangu dirisha kubwa limefunguliwa tu mwezi wa sita ule tukaanza kuhangaika naye. Tukasafiri sana kwenda Kongo. Fair kaenda Kongo, Magori kaenda Kongo. Mimi mwenyewe nimekwenda Kongo mara kibao tukwenda kufukuzia mpango wa kumsajili Elie Mpanzu. Lakini ukawa kuna changamoto za hapa na pale, ingia toka za hapa na pale, ngoma ikawa ngumu. Baadaye akaenda zake Ubelgiji, Ubelgiji ikashindikana. Baada hapo sasa akawa ni mchezaji ambaye anapatikana sokoni. Bahati mbaya anakuja kupatikana sokoni mwezi huu wa 9 ambapo tayari dirisha la usajili limefungwa. Wakati anapatikana sokoni sasa Elie Mpanzu, wakaibuka watu wengine ambao wanadandia treni kwa mbele na wenyewe wakajifanya wanamtaka Elie Mpanzu, walafi wale. Kila wanapoona Simba ameweka mguu na yeye anakuja hapa. Kwa hiyo baada ya hivyo Elie Mpanzu.